Na venye tulikuwa tunaenda Bama, venye mnakula ugali wewe na Allan.
Ah, huyo si mimi basi.
Pale kwa jamaa alikuwa anaitwaje?
Ah, hiyo mimi kwa night.
Ah, si kwa night. Kuna Mluya mlikuwa mnaendaga kwake.
Ah, by the way, tulikuwa tunapita hapa nyuma tunaenda.
Umesahau? Eh, nyewe mlikuwa mnatufuata kwa night.
Welcome back Situma TV, kama kawa, football stories, interviews, documentaries. Tuko Kakamega, nyuma ya Naivas Mall. Tuko kwenye Buzzline Barbershop. Tumesema kama unataka kutengeneza nywele, uso na pia kuna mahali pa massage. Wewe fika tu hapo atakuonyesha. So karibu sana. Tuko hapo kwenye na mchezaji bado hajafika kwa ma legends. Anakuja na sijui kama atakaribia, lazima aweke bidii kidogo. By the way, ushaikuwa na dream ya kucheza national team?
Mpaka sasa hii bado hiyo dream still iko.
Bado iko.
Juu nishaienda huko once. Na kama ushaikuwa huko once, nishaipata call up.
Call up. Umepata call up.
So kama ushaikuwa huko once, naweza taka tena kurudi.
Yeah. Si ndio?
Yeah.
So it's a good thing, by the way. Keep on dreaming. Kitu mimi na believe you have the quality ya kucheza national team. So kila mtu ana hiyo dream. Sasa bwana watu wanatengeneza mamilioni. So weka bidii na kuombea sana. Na maybe nikiuliza your daily routine. Huyu ni coach, how you plan for your training. Leo coach ameweka training, ameweka kesho, nini wewe ufanya ndio unaenda, like how do you plan for your training?
Kama kawaida kuamka asubuhi, lazima uombe.
Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
Kweli.
After kuomba, kutandika bed. Sahii unajua mama anaistay mbali, hatukai pamoja juu ya job.
Lazima ujitegemee kidogo.
Yeye anafanya kazi huko, so na stay peke yangu. So kutandika bed, after kuoga, kukula chai, kukunywa chai. After chai ni mazoezi.
On the training.
Niende training. After training nikuje niende kukula. After kukula niingie ni doze kidogo nipumzike kama 3 hours. After 3 hours gym. Hiyo hata ni routine, hata ukiangalia kwa simu yangu labda Google Map itakuonyesha nini venye mimi natembea.
Itaonyesha vile wewe unatembea. Tunaweza kufuata, huwezi potea hii Kenya.
Siwezi potea.
Ah, iko sawa.
After gym niingie hapo super kidogo, chukue mbili tatu, niende home, movie kiasi. Yeah.
Ungoje tena training. Match day. Unajua kuna wana watu wanakuanga na rituals. Mimi nilikuwa na zangu during match day. Lazima niamke, of course, I have to pray, freshen up. Game inategemea timing ni gani, unapata game zingine za mapema one, so which means breakfast come lunch watu wana have 10, but mi nda make sure kama tujaenda camp ndakula tu home. So nikienda tukipata na team maybe nda buy tu ka kitu, cause nilikuwa na making sure I need to be half empty ndio nicheze vizuri. Nikiwa full kidogo niko kwa problem.
Huwezi.
Unaona? So na kuna vitu yani nilikuwa lazima nifanye.
Na venye tulikuwa tunaenda Bama, venye mnakula ugali wewe na Allan.
Ah, huyo si mimi basi.
Pale kwa jamaa alikuwa anaitwaje?
Ah, hiyo mimi kwa night.
Ah, si kwa night. Kuna Mluya mlikuwa mnaendaga kwake.
Ah, by the way, tulikuwa tunapita hapa nyuma tunaenda.
Umesahau? Eh, nyewe mlikuwa mnatufuata kwa night. Wewe Noah na Allan.
Alikuwa anaitwa Wafula ama anaitwa nani? Kuna pia alikuwa na jina ya Kilio.
Kuna Jakilialia hivi.
By the way, ai, kumbe unakumbuka bana.
Umemsahau tena. Siwezi sahau.
Lakini si kwa mimi. Mimi nilikuwa napelekana. Kuna watu walikuwa wana Allan. Allan ama sijui ni Wafu ama na Mike, mimi sijui.
Ni Wafula, Wafula.
Ni Wafula, si ndio? Ndiye alikuwa anatupeleka huko. So ritual zako siku ya game, because kila mtu ako nazo. Because mimi siku ya game, by the way, naonanga siku hizi kuna norm teams mingi Kenyan Premier League, yeah? Maybe ni kitu ndaiongelea. Of course, do what works for you. Unapata kama siku hizi naonanga mostly teams nachukua masimu za wachezaji wakiwa camp na nini. Mimi ilikuwa ukichukua simu yangu sichezi game. Okay, si nitakataa kucheza game but umenitoa game. Cause mimi what used to work for me ni nipe simu yangu, sitaki kufikiria juu ya game. Unaelewa? Mimi nilikuwa nafikiria juu ya game time naenda warm up. Unaona? But nikikaa tu hivi nakaa kila time nafikiria niko na game, sitakupatia anything. Kwa sitaki hiyo pressure, mimi sitaki. Najua nini obligation yangu niko na game. Hii game lazima tushinde. So I need to be easy. Unajua ni kama ushaona ile unataka kila time, ushaona hata kama ni game hii lazima tushinde, unapata vitu zingine mna miss different as okay.
Kuna zingine zina work kwa some teams, kuna watu maybe wachezaji wakipeana masimu iko sawa, mimi sina problem, lakini nasema mimi what used to work for me.
True.
Mimi nipe simu yangu, ilikuwanga by then na coach wote wanajua. Wakisema jamaa we are going for warm up, ndio nachukua simu yangu na naweka kando.
Naeka kando.
But nasikiza music, nataka ni hiyo simu, sitaki kufikiria juu ya game. Kwa sababu nikifikiria juu ya game sana sitapeana kitu nataka, unaona? So nini work for you during rituals zako siku ya game za ni gani?
Rituals yangu kwanza ni
Ndio wewe sikupiga sasa upake vizuri na kila kitu.
Mu make sure tu niko calm that unajua mi venye naona ball, hakuna kitu inaweza happen kwa ball apart from death. Hiyo tu ndo kitu naogopanga. So yeah, so as in kulose, kuwin ni kitu ya kawaida.
Kweli kweli.
So mu make sure tu nimeenda game niko very calm, na kitu inafanya nikuwe calm pengine nichukue nione video zangu, maybe mtu na follow, nikiona video zake na niangalie zangu, hiyo tu mi niko sawa, inaniingiza kwa game.
Inakuingiza kwa game.
Nikiingia kwa pitch lazima niombe. Yeah.
Yeah, and I think that's a good thing kwa sababu pia when you watch your videos before the game, I think it tells you like this where mimi ni huyu, mimi ni huyu, na nafaa kucheza hivi, sifai kuwa chini ya hii, nafaa nikuwe juu ya hii, cause by the most of the times, as players, I always say, at times you just watch your fellow player play.
Yeah, pale niko yeah. Sifai kufanya yeah, nafaa kucheza hivi. Yeah. Yeah. True.
Also you can, I want to play like my teammate, I want to do the way my teammate is doing.
Yeah, true. Yeah.
Unaona what works for him ndio pia mimi naweza fanya. Na I think it's a good thing cause hiyo ni kitu nasema okay, unaangalia maybe cause inakuja pia kwa game, maybe tulipata hii set piece nikapiga hivi, tunaweza pata pia leo, naweza rekebisha nipate.
Yeah. Yeah. Naweza rekebisha Nita react aje?
By the way, talking about the set piece, because you are so dangerous in taking set pieces, direct set pieces, and also naweza sema delivering the set pieces, either corner ama zile ziko mbali kidogo kidogo na 18 yard box. Nini imefanya hivyo umemaster? Kwa sababu kuna niliona moja, I think this season, cheza against Ulinzi, ilikuwa inakaa cheeky, naweza sema hivyo, cause kulikuwa na wall, so wall na keeper ali expect ball itakuja over, itakuja juu ya vichwa, then ukaipass kando ya wall.
Yeah. Yes. Yeah. Na itakuja juu eh. Yeah. Yeah.
Ndio keeper aliona, but then like akirealize it was too late. Ball siwezi sema haikuwa na speed vile, na pia haikuwa ati haina, yani ilikuwa tu ni kama pass umewai tu ile una pass kwa nini.
Ni kama pass tu. Eh.
So it was for me ili look like wow, so smart, kwa sababu hata mimi mwenyewe mahali nilikuwa nimekaa nikiwatch nilikuwa najua hii kitu nataka kuizungusha kwa ukuta vibaya sana, but pia mimi ukanipata off guard. So kama mimi fan ulinipata off guard, na imagine wachezaji na kipa walipatikanaje. So like nini wewe hiyo ball, do you how many minutes zenye unachukua kwa uwanja kuja kutrain na ku make sure kwamba una master?
Yeah.
Nikiwa nayo by that time nasema sikuwa naona the best out of you, kwa sababu maybe nasema tulikuwa pia na best set piece taker, of course nilikuwa, so huwezi chukua mbele yangu.
Umenizoea. Yeah. Yeah. Silichukua mbele yako la last time nikafunga. Game ya Tusker silichukua mbele yako. Eh, umekumbuka?
Ah, ilikuwa side gani?
Ulikuwa unataka kuchukua.
Ilikuwa area gani?
Ilikuwa mbali sana, ulikuwa unataka kupiga shot.
Ehe. Ehe, ukani by the way, but nikakuachia roho safi, nikamwambia chukua hii kitu na ukapiga, unaona, na blessings na ikaingia.
Nikakwambia papa, papa niachie tu hii. Eh, ukaniachia roho safi. Eh, chukua. Na blessings. Eh, kwanza ilikuwa range ya, ilikuwa more view, ilikuwa na kufavor wewe than me.
Then nakumbuka, but yes, siku pia uliweka weight kwa ball, nakumbuka but do you know it's all about the feeling.
Yeah, niliweka weight. Yeah. Yeah.
Okay, nimechukua set piece, it's all about the feelings, how you feel. Hata kama ni pena unapatanga kuna ile mood. Hata by the hata mimi set piece nilikuwa nafunga, unapata inapatikana mahali una ka feeling kale kata aina ni bao inakuja tu, unaona hii nataka kuipiga hivi, unaitrainia.
Yeah. Yeah. True. First of all, I think ni technique tu nimekuwaga nayo from an early age. Hata mtaa utasikia tu watasema koshe ma free kick. Yeah.
Hiyo ni kitu nakutambua nayo.
Yeah, from tu nikiwa tu mdogo. But the more una grow, the more una realize unapata better keepers wenye uwezo wafunga virahisi. So una keep on na train. So kama leo sipigi sana, like kama after mazoezi maybe after mwezi hivi unapiga maybe kwa session unapiga mara mbili 20 balls.
Inakuwa yani kujikumbusha tu. Kwa zile prime target zako zenye unataka upige kila mahali. Pale unataka hizo Pale ball zinafaa ziwe.
Boli iende.
Nikipata hapa sawa, nitakuwa napiga straight. Yani najua hizo areas.
So hizo ndio umemaster.
Hizo ndio nimemaster.
Na ni kitu ukikaa hivi unapata, but that's a good thing, it's an asset for the team. Na keep it up.
Yeah. Hata before nini, before Nzoia wanisign, niliwafunga ndo wakanisign. So mtu alinisign alikuja akaniambia, "Tunakusign, tunataka tu tupige tu hizi set piece." Yaani sijui alikuwa na joke kama nini. "Unaweza tupigia kama hiyo."
Anajua.
Hivyo ndo walinisign nayo. Yeah.
Do you know when you have a player of your quality in the pitch and then also unapata the set piece ziko, by the way, it's an asset kwa team because the shortcut way to score goals through set piece, nje 18, corners, deliveries zimekuja.
True.
So it's a plus for the team if you have such a character or such a quality in the team. Talk of your coach Patrick, one word unaweza, who's Patrick to you? Coach Patrick, ama two words.
I think naweza sema ni big brother.
Big brother.
Yeah, ni big brother.
Father figure.
Big brother.
Yeah, big brother.
Yeah, it's more of a big brother to juu tunaongea.
Yeah.
Yeah. Juu unajua unaweza pata, unaweza kuwa na father lakini unamuogopa. But Patrick tuna share. Yeah.
At Kakamega Homeboyz, who's the funniest player? Yani funny, yani hata akitokea tu huko anatembea, nyinyi mshajua huyu.
Yeah.
Yani unaona, 'cause nakumbuka time yetu nani alikuwa funny?
Timu yetu ilikuwa Noah full.
Kuna Wafula.
Na Anekea, si Noah.
Unajua umeongea about Anekea, kuna clip juzi tulikuwa tunapiga story ya Anekea after tumetoka training, story ya Nduma akidance siku amesikia kuna kamchuzi katatokea, but haikutokea, akaenda akachukua vitu.
Anekea. Anekea.
Yes. Sikia harufu kutoka kwa neighbor, akaleta issue kwa yeye alikuwa na njaa, mbona wanapika so loud chakula, yani chakula harufu inatoa sauti mpaka kwa room yake. So nasema by the way alikuwa ni yeye, cause oh, hiyo tuliongelea mambo yake. Sahi currently mahali huko sahi, who's the funniest player?
Wako kadhaa. Wako kadhaa. Kuna mwingine though ni mgeni mgeni but ni mfunny, but anaogopa hiyo character itoke. Kuna chali anaitwa Odaro. Akiongea tu mtacheka. Though he doesn't talk sana. Akiongea tu mtacheka.
That one player mwenye yani lazima achelewe tizi. Of course utakuwa na mseti kwa coach ama nini, lakini sana kujanga tu amechelewa na wanamuona.
Hilary Juma. Hilary Juma anachelewanga.
Yeye lazima achelewe hata kama ni asubuhi.
Anachelewa yeye atachelewa. Hilary Juma.
Your favorite meal siku ya game?
Nakuwaga mchele na kuku. Yeah.
Mchele na kuku.
Yeah.
Now we ni coach. You are a coach. Tuseme saizi coach wa Kakamega Homeboyz. Sawa? Saa hii wamekupatia. Kuna mchezaji hapo kwa hiyo timu mwenye hata ikuwe nini hawezi cheza kwa timu yako, ni nani? Unajua sahii current squad. Current squad. Si unajua vile iko? Sasa wewe ni coach, toa Patrick hapo, toa Paulo hapo. Sasa wewe ni coach. Umechukua hivi timu. Kuna mchezaji yani unasema wewe so long as mimi niko hapa, hawezi cheza kwa timu yangu, ni nani? Mimi angekuwa mimi hata hiyo time tukiwa mimi kuna mchezaji ilikuwa hawezi cheza kwa timu yangu.
Nani huyo? Homeboyz.
Homeboyz.
Hiyo time tukiwa. Usiseme Anekea. Nani?
Anekea angecheza. Anekea ni tu kucheza angecheza kwa sababu kitu ya kwanza ningemnyima food.
Angecheza.
Ningepunguza style kwanza, ningepunguza quantity ya food. Wewe ningemchezesha. Ingekuwa ni ningemchezesha. Kuna mchezaji mmoja mimi singe. Na ni best yangu by the way, after football, after tumecheza active. Tukakuja tukawork by the way tunawork pamoja. Opondo.
O3.
O3.
Anatetesha watu grao.
Singemchezesha. Na kitu ya kwanza, kitu ningefanya ya kwanza, reason, acha nipende reason moja.
Nilikuwa na believe wakati Mike alikuwa kwa neck yangu, na believing ni Oponda anapeleka information.
Yeah.
Kwa unapata kocha anakuja anatuambia vitu tumeongea tu huko kama wachezaji.
Yeah.
Zinafika aje? Alafu sasa kitu nilikuwa nafanya hivyo, nasema hivyo, walikuwa wachanangi na coach.
Ni marafiki.
Ukikuja training wamekaa na coach.
Wako naye.
Sasa unajua kocha akikuja kututetesha vitu tumeongea, wewe ni mmoja wetu unapeleka, wewe ni mimi singechezesha.
Eh.
Mimi nimesema wewe ni nani ungechezesha kwa timu yako? Haizi kuwekea gani? Sasa mimi nimesema nikasema hata kama ni best yako, eh?
Honestly sahi sina. Sina kabisa. Walai sina mwenye singechezesha.
Uko sure?
Niko sure sina. Niko na teammates wapoa.
As a coach.
Yeah, niko na team as a coach, yeah, niko na teammates wapoa.
Umeepa hiyo swali but ni sawa.
Ah, si ati nimeepa, niko na teammates wapoa.
Eh? Haya. Unacheza ball, si ndio? Tuseme ungekuwa unacheza ball. Ungekuwa unafanya
Ningekuwa nafanya biashara.
gani?
Kama sahii nafanya biashara. Yeah.
Kama si ball ungekuwa mwanabiashara, ungekuwa business, ungekuwa mtu wa biashara.
Na ningekuwa mwanabiashara. Yeah, mtu wa biashara. Sifikiri kama kuna kitu kingine ningekuwa nafanya apart from business.
Now, my last question. Nataka ukuwe honest. Sawa? Wakati nilikuwa Homeboyz, nani ulikuwa unaona sana tuko so close naye?
Mwenye?
Mwenye ulikuwa unaona tuko so close naye?
Wewe.
Eh.
I think ilikuwa ni Allan. Allan na Wafula. Nilikuwa mnatembea hivyo watatu.
Eh. Watatu. So kwa hao wawili nani unaona Allan.
Kwa wawili ni Allan, si Wafula.
Si ndio? Haya, wewe mwenyewe umesema Allan. Between me na Allan, nani alikuwa more disciplined kushinda mwingine?
I think ulikuwa more disciplined because ukiangalia in terms of
Eh.
maybe as in kama uko na brothers wawili wakubwa, nani anaweza kuwa more responsible na wewe?
Eh. Eh.
Ningesema wewe than Allan.
Allan.
Na nani unaweza kuwa unataka kuwa fun na yeye?
Eh.
Ningesema ni Allan.
Eh. Why?
Sababu Allan alikuwa easy sana.
Alikuwa so, eh.
Wewe ulikuwa more over, unaona? Kama nataka kufanya kitu mbaya, nitakimbilia nani?
Eh. Allan.
Allan, tuko tu.
Kama unataka kupatikana kwa problem.
Ah, tuko na Jemo.
Ah, ni vizuri Allan amesikia.
Allan alikuwa easy.
Ah. Sasa unacheza ball, koshe. The next 5 years, your dreams and ambition, nataka kujiona.
In the next 5 years.
Yes.
Naweza taka as much as maybe for now hiyo path ya maybe kuwa coach sitaki, but ningependa kuwa tu part of pande ya ball nisikuwe nimetoka sana. Yeah.
Utaki mambo ya coaching, ina stress. Inasumbua sana.
For now akili yangu sitaki kuwa coach.
Eh. Hiyo ndio, okay, unataka tu kwa football because kuna vitu mingi, but it's okay, just okay, kwa sababu naangalia not all of the players they happen to be coaches.
Yeah.
We have so many things. You can be physiotherapist, you can be club administrator. Na mi mara mingi hata na wanasema na encourage sana most of the players kama tunaweza enda hiyo path, because when we are football administrators we are in a position to manage or to influence or to change so many things, unaona? So inakuwa ni easy, so which is good because you have to, lazima uangalie in the next 5 years nataka kuwa wapi, nafaa kufanya nini na nini, unaona? So inakuwa iko
But in the next 5 years nitakuwa nacheza. Mi si mzee.
Exactly. That's why nimeuliza. So unasema utakuwa unacheza, but now unataka ukuwe same level ama unataka ukuwe wapi?
Yeah.
Because kama next 5 years unaweza taka maybe ukuwe professional footballer, unataka maybe usha achieve something with the national team. So lazima ukuwe na hizo targets in life, na lazima, that's why I asked. To that young upcoming players, tukimaliza, unaweza mwambia nini?
First of all ni akuwe tu prayerful na afanye kitu na akuwe tu passionate. Unajua ukifanya kitu juu, kama mimi najua nacheza ball juu naipenda. As much as money iko pale, but ni kitu iko kwa roho. So whenever you do something out of your heart, hiyo kitu maybe kitu kama do zitakam tu na is a matter of time tu itakuja.
So patience.
Patience, akuwe tu discipline kama venye nimekuambia unaniuliza in the next 5 years ndakuwa wapi.
Juu mimi na believe discipline niko nayo bado, in the next 5 years nitakuwa able kucheza kwa sababu najua discipline yangu iko sawa.
Iko sawa.
So maybe in the next 5 years nitakuwa tu able bado kucheza.
That's very key. That one thing. Umecheza na mimi yenye ulikuwa na hate about me. Yenye ulikuwa pendi kwangu. One.
Kubishana. Kubishana. Utaki kushindwa argument hata kama uko kwa wrong. Unakumbuka tulikuwa singi moja. Boli iko nje, unafuata, boli imefika 10, unasema si 10, tunaanza tena upya.
Anyway, naweza jitetea.
Tukiwa kwa singi.
Naweza jitetea kidogo. Bana, nakumbuka ile singi usipojitetea hivyo unakufia ndani.
Unakumbuka tulikuwa singi moja, mimi, Ochomo.
Sasa ilikuwa
Lazima uko lawyer. Na Coach Mike pia ako hapo.
na si kwa peke yangu. Sasa okay, sawa, umeleta hiyo topic. Mimi na Coach Mike. Nani alikuwa wasi?
Ah, wewe ulikuwa wazi.
Mimi sikuwa.
Ah, wewe ulikuwa nani? Na unacheza rough.
Mimi nilikuwa nachukua advantage kwa sababu gani? Wakati silikuwa ni 10, watu wana stay ndani, si ndio?
10. Una stay ndani.
So nyinyi mme count at times hamjaanza 1, imefika mtu anaona mtu ameanza 6, 7.
Ah, ulikuwa unasema kwanza simama, simama kwanza, alafu unachukua bola.
Yeah. Ilikuwa tactic wallahi. Ukiona nilikuwa nafanya hivyo.
Na sasa unaona ulikuwa na huo momentum mpaka morali inaisha zoezi.
Sasa ilikuwa
Ah, na uchomo.
unajua ilikuwanga ile umefuata umefuata umechoka, unaona hapana. Hii
Imefika 30, 40.
usiposimamisha hii reggae saa hii, huwezi toboa.
Huwezi toboa.
So
Na pia ukicheza rough, watu wana touch moja, touch moja upate watu.
nashukuru sana Koshe kwa kuja kwa Situma TV.
Asante.
Imekuwa show poa at least umefanya mpaka nimefeel niko ingo. Na watakia all the best going forward. Keep it up, endelea kufight. League imekuwa so competitive. Sisi mahali tuko tunafurahia kwa sababu the more inakuwa more competitive inainua the levels. Haifai kuwa tu one way ligi.
Yeah, unajua sahii funny thing ni, sorry cut short. Sahii one thing watu wanasema, I think league imekuwa quality ati hakuna.
Iko sawa?
Sidhani kama quality hakuna. I think juu unaweza pata kitu nimekuja kurealize hata these big teams zenye tunasema quality iko huko, unaweza ipata Homeboyz ama unaweza pata any other team like Ulinzi, like mtu kama, let's say mtu kama Mshiri, si ni quality poa?
Yeah, exactly.
But back then ulikuwa unapata quality, unapata ziko team tatu, quality team tatu, unapata Tusker, Gor, maybe FC, Sofapaka, team nne unapata ndo kuna quality ile sana, so level ilikuwa juu zaidi.
Iko juu.
Lakini sasa unaweza pata quality, unaweza pata kuna wachezaji kama wanne wako Homeboyz wanaweza cheza tu, wanaweza anza tu hata hiyo Gor. Yeah, so unapata yeah,
Go vizuri sana. Competition imepanda, so quality ziko, timu zimejaribu ku keep up. Si ati timu yenye ina pesa mingi ni ina good players peke yake.
teams zime keep up. Yeah, true.
So unapata at least kila timu inaweza kuwa na good player. It's a good thing by the way.
Yeah, true.
Na it's good for the league. Because ukiangalia sema competition iko high, ukiangalia AFC Leopards walianza pia slow kidogo, but imagine during tunda Christmas ama New Year wako juu ya table, wame catch up.
On the wame catch up.
Na ukiangalia the last maybe 4 wins, 5 zimewaleta mpaka hapo. Na the beauty pia ni hawajakuwa wakilose games, wame lose only once in the last 14 games.
Yeah, against Mara Sugar. Yeah.
So it's a good thing. So keep it up, tutaendelea kuwashabikia, tunataka mcheze mkuwe na season poa na pia career tu ikuwe illustrious, ikuwe career poa.
Okay.
So tukimaliza, tumekuwa na Koshe, tumepiga story na namalizia hivi, tuko hapa Buzzline, Barber Shop nyuma ya Naivas Mall. So kuja utengeneze nywele kama unataka. Nimeona pia kama una ndevu unataka ziwekwe color, uende pale utese mtaa, tarehe 1 kuja watakufanyia maneno. But endelea kusupport Situma TV, tutaendelea kuwaletea stories, documentaries na pia interviews, na pia mtu mwenye ama mchezaji mwenye unaweza taka sana kuja kwa show, tuambie, tuko pale kwa social handles zetu zote Situma TV and Entertainment, Facebook, tuko TikTok na pia tuko Twitter, tuko IG. So nashukuru sana kwa support. Until then, thank you.